Online TV.
Fujo, mitutu ya bunduki kwenda kwa haitasaidia. Mwisho wa siku sisi ndio tutaumia. Kukitokea vurugu, wakina mama, watoto na nini, sisi tutaumia. Sisi sio misamaha wetu. Sisi kama mtandao, wanawake, uongozi na katiba, jukumu letu ni kusema yale ambayo tunayaamini ni ya haki na ukweli. Kwa kuwa tunaamini swala la uchaguzi, swala la uongozi, hiyo 50 kwa 50 ni swala la kuleta usawa wa kijinsia kama ilivyoandikwa kwenye katiba. Hatuna haja ya kuandamana. Tunaandamana na swala ambalo liko kikatiba. Lakini ninachotaka kuongezea ni kwamba hata wasipoweka leo, bora tumeongea, tunaamini tumeshaongea mengi, lakini baadaye watatafakari na tuna hakika yatatiliwa maanani. Yasipozingatiwa leo, bado Tanzania ipo, bado tunaendelea kuishi, wanawake wapo, maandishi yapo, iko siku wataona umuhimu, watazingatia. Asanteni sana.
Asante, naomba niwape dada Jema na dada Helen alafu
Mtandao tutachukua hatua gani? Nataka niwaambie waandishi wenzangu kwamba swala la kutengeneza sheria ni mchakato. Sasa hivi kama tulivyozungumza kwenye tamko letu ni kwamba ile kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ndio wiki tu iliyopita ilikuwa inachukua maoni kutoka kwa wananchi na asasi za kiraia na vyama vya siasa. Kwa nini tumekuja hapa? Tumekuja kwa sababu ndio inaenda hatua ya pili, kwamba watakuwa wamechukua yale maoni ya wananchi na ya kwetu haya tumekuja kuyasisitizia hapa kabla hawajawasilisha kwenye reading ya pili. Sasa tutaangalia kwamba hiyo ile mswada atakaopeleka kwenye kusoma kwa pili kuna nini. Tutakuja tena hapa tutaambia hatua nyingine tutakayoichukua, kwa sababu tunaenda hatua kwa hatua mpaka mwisho, mpaka wakati kama sheria itakuwa imetengenezwa na hakuna hizo mapendekezo yetu yakiingia, tutajua tutasema nini. Tukisema sasa hivi itakuwa kama tuna hatujui taratibu zilivyo. Taratibu tunaenda kwa taratibu kwa taratibu kwa taratibu. Kwa hiyo tutajibu, tutakuwa tena na waandishi wa habari baada ya ile mswada unaopelekwa sasa hivi mara ya pili, tukiangalia una nini, tukichambua kwa uyakinifu, je, swala la jinsia limewekwa sawa sawa, alikuwekwa, tutarudi hapa. Tutakuja kuambia tena. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema tutafanya nini baada ya hapa kama hawakuweka huko, mpaka tuone hawajaweka kweli. Na sisi tunaamini wataweka, kwa sababu tulichokipendekeza ni kitu cha kuitengeneza Tanzania kwa ajili ya Tanzania ya leo na ya kesho. Tunaamini kabisa hiyo kamati ya Bunge ya sheria na katiba itaweka mawazo ya wananchi na mawazo yetu kama mtandao wa wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi. Asante.
Asante sana dada Viki. Dada Viki
Naomba
ataongezea hapo. Naomba
Uelewa mzito kama huu tulioutoa kwenu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo sisi tutaendelea kufanya, tunayo mitandao, tunao washiriki wetu wa mitandao, tutaendelea kujielimisha kwa nini tunatoa haya maazimio. Kwa hiyo sisi wakati tunangoja walivyosema kule kwamba ile kamati itakuwa imechukuaje, tunajua kuna constituency zetu hazijaelewa vizuri. Kwa hiyo kazi yetu tutaendelea throughout kujielimisha sisi wenyewe, kwa sababu hata tulio kwenye jopo huenda hatujajielimisha na mambo yote. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa wakati wenyewe kule wanaangalia nini cha kufanya, maoni gani watayachukua, tunaendelea kuwaelimisha wenzetu tulio nao ili waweze kuelewa na wawe tayari kuona kwamba ni kitu gani kitakachokuwa kina na
Kuelimisha jamii. Na ile kazi ya kuelimisha jamii.
Jamii. Na ile kazi ya kuelimisha jamii kwa ujumla wetu. Sisi hatungoji tuje tupewe pesa ndio tuelimishe, tunaendelea na mikakati ya kuelimishana, kuelimishana, kuelimishana. Kwa hiyo wakati huku wanakusanya na kuendelea, sijui atafika, sisi huku kazi ya kuelimishana inaendelea ili tuwe na uelewa wa kina. Asante sana.
Fanya tufanye nini? Kwa hiyo tukianza kuruka nani, wanasema usiruke nini kabla hujafika, si ndio? Kwa hiyo watakapoacha kuyaingiza ndio watajua kwamba tutafanya nini. Ndugu Thabit, umesikia? Ya, naomba kujibu swali, samahani sio Thabit, Humphrey. Naomba kujibu swali la Thabit. Ameuliza maswali mawili. Lile la kwanza ameuliza samahani. Ameuliza swala la kiwango cha elimu ya wale ambao tunataka watuwakilishe bungeni. Kusema ukweli, swala la elimu ni muhimu sana na viwango huwa vinawekwa. Ndio maana kwenye kazi unaweza kusikia kuna wakati ilikuwa darasa la 4 ndio ilikuwa kiwango cha chini. Ukaja darasa la 6, la 10. Sasa hivi kwa kweli mtu ambaye hajafikia sekondari inakuwa ni ngumu kabisa kusema kwamba ataajiriwa hata sehemu yoyote. Na kwa vile elimu yetu sasa hivi karibu kila mtu ana uwezo wa kwenda sekondari, tungefikiria angalau mtu awe amefika sekondari aweze na kwa ufaulu aweze kwenda kwenye hizo nafasi, kwa sababu bila hivyo itakuwa ni ngumu. Mimi hilo ni wazo langu binafsi. Na kwenye swala la watu wenye ulemavu, kusema kweli tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwa sababu ni kweli jamii yetu bado haijaelewa vizuri. Kama ambavyo pamekuwa na ugumu kwa wanawake kwa ujumla hata kupatiwa hizi nafasi, watu wenye ulemavu ndio shida zaidi. Hiyo elimu ni endelevu, na mimi ninafahamu mashirika yasiyo ya kiserikali mengi hasa ya haki za binadamu yamekuwa na kazi kubwa sana kuelimisha jamii kuhusiana na haki walizonazo wanawake na wanaume, lakini haki za watu wenye ulemavu, kwa sababu pia imekuwa ni ngumu sana kwa watu kuelewa, kwa sababu kama watu walikuwa wanaweza kuua mtoto kwa sababu ni mwenye ulemavu, sembuse kumpa nafasi awe kiongozi. Kwa hiyo hiyo ni elimu endelevu ambayo tunaendelea kuifanya na kila mmoja wetu aendelee kuifanya, kwa sababu bila hivyo ndio hakuna hata maana ya kuongelea habari za usawa. Nadhani ni hayo maswali mimi naweza kuyajibu, kama kuna lingine wengine watajibu.
Asante dada Helen, nitamwomba Maria ongeze kidogo, alafu then tutakuwa tunafunga hii kwa ya haya maswali kwa sasa. Wote tunajua kwamba ni miaka michache tu iliyopita mwanamke ulikuwa mjamzito ukienda kuomba kazi upewe, kwa sababu wanawaza kwamba kesho tu ataenda kujifungua. Ni juzi tu ulikuwa ukiwa binti ukienda kuomba kazi hupewi, kwa sababu anasema kesho tu ataolewa, afu atabeba mimba, mimi nitatoa mtu wa kufanya nini, wa kumwajiri. Kulikuwa kuna mikakati na sheria ziliwekwa kulazimisha na kulinda wanawake na wasichana. Ndio maana sasa hivi ukiwa na mimba utapata kazi, ukiwa na mimba unaenda maternity na bado kazi yako iko inalindwa. Ni kwa sababu gani haikuwa tena swala la hiari? Tunachopigania hapa, hatutaki swala la wanawake na uongozi, kushiriki kwenye uongozi, kushiriki kwenye uchaguzi, kuchaguliwa na kuchagua, kushinda na kushindwa. Hatutaki liendelee kuwa swala la huruma, kujisikia au hisani. Tunataka liwe ni swala la kisheria ili litimizwe kisheria bila kujali nani yuko madarakani, litimizwe kisheria. Kwa hiyo tunapoongea pia swala la watu wenye ulemavu, hatutaki libaki swala la huruma na hisani, linatakiwa liwe ni swala la kisheria. Sheria ilazimishe, kwa sababu sasa hivi alikuwa anaongea Maria, unakuta wakati mwingine viti maalum ndio atachaguliwa mtu mmoja wa kuwakilisha walemavu, alafu huoni mtu mwingine tena. Na ndio maana ukienda bungeni unaweza ukatafuta watu wenye ulemavu ukawakosa, lakini wanakwambia kuna huyo mtu mmoja ndio anashughulikia mambo ya walemavu. Hii nchi na watu wenye ulemavu wengi sana, wako wapi? Kwa nini tunatanguliza gharama kabla ya kutanguliza uwakilishi wa makundi yote ambayo yanaipa sura Tanzania? Sura ya Tanzania ni wanawake na wanaume. Sura ya Tanzania ina watu wenye ulemavu na watu wasio na ulemavu, na ulemavu wa aina mbalimbali. Tunataka uongozi wenye sura ya Tanzania na sio uongozi wenye nusu ya sura ya nchi. Na ili tuweze kupata uongozi wenye sura kamili ya Tanzania, tunahitaji sheria ambazo zinalinda sura nzima ya Tanzania ambayo inajumuisha wanawake, wanaume, vijana wa kike na wa kiume na watu wenye ulemavu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.